Je, unapita katika majaribu ambayo hujui utatokaje? Je, umekuwa ukimwomba Mungu utoke katika majaribu? Lakini je, ni sahihi kumwomba Mungu wewe utoke katika majaribu eh? Au ni sahihi kumwomba Mungu usipate na majaribu kabisa wakati mwingine? Je, unahisi kwamba majaribu ambayo kwa sasa upo nayo yanatokana na wewe kutokuomba au kwamba hukuomba jinsi ipasavyo au kwamba uliomba ukaomba vibaya na ndio maana yamekuja ni majibu ya maombi yako? So unaweza ukafanyaje katika hali kama hiyo? Karibu sana Zaburi ya 23 mstari wa 4. Tunakwenda kujifunza neno la Mungu hapo kuhusiana na hali kama hiyo, na nina uhakika kwamba hautabaki vile ulivyokuwa. Haleluya. Nachomwamini Mungu ni kwamba na nachokijua ni kwamba katika Zaburi hii 23 mstari huu hasa wa 4 ni mstari ambao unatuhakikishia ushindi katika aina yote ya mapito, aina yote ya majaribu, aina yote ya mitihani. Kwamba umetokana na Mungu, umetokana na shetani, umetokana na wewe mwenyewe, uliomba vibaya au kuombaje namna gani vipi. Hapa tunaenda kupata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nikualika katika kipindi chetu kinaitwa Jicho la Kilindi. Ni maalum kabisa kwa ajili ya kwenda ndani kabisa kujua ni baraka gani ambayo huenda Mungu ameiweka katika kifungu fulani au katika kisa fulani katika mstari fulani wa neno la Mungu, na tunataka tuipate kwa ukubwa kama sio kuipata yote. Kwa hiyo hatuna haraka, tunaenda as slow as possible ili tuweze kupata kwa ukubwa kama sio baraka yote ambayo ipo katika kifungu fulani. Haleluya. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Haleluya. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Haleluya. Hebu twende. Kitu cha kwanza ambacho nataka tuanze kwa kukiangalia, kuna kitu anasema nijapopita. Sawa? Ikitokea nimepita, itakuwa ile siku nitakapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Anaposema nijapopita, anamaanisha kitu kimoja kwamba kwa sasa siko hapo. Haleluya. Kwa hiyo majaribu sio kitu ambacho kila siku utanikuta niko pale pale. Nijapopita, ikitokea nimepita kati ya bonde la uvuli wa mauti, basi utanikuta sina hofu, siogopi mabaya, hakuna nachokiogopa. Lakini nachotaka ukione pale anasema nijapopita, hapo inatuma message. Cha kwanza, sio muda wote nipo katika majaribu. Sawa? Hayo majaribu lazima yawe yana mwisho. Neno la Mungu linasema hivi, pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Haleluya. Wacha na uongo wa shetani wa kwamba hili ni jaribu lako. No, liwe lako lisiwe lako, linatakiwa lifike sehemu liishe. Haleluya. Anasema nijapopita. Kwa hiyo sio muda wote huwa niko pale, ila kuna wakati huwa natokea pale alafu napita naenda pengine. Katika jina la Yesu Kristo, jaribu lolote ambalo limekaa kwa muda na shetani akadanganya kwamba hili ni lako, nasema sio lako katika jina la Yesu, na lina expire date, na mimi natangaza you have to expire in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu lazima lifike mwisho, likuache uende hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Okay. Kitu cha pili hapo anasema nijapopita. Nijapopita anaashiria kwamba kuna wengine huwa hawapiti, wao huwa wanahamia. Sawa? Kuna kupita kwenda Dar es Salaam kupitia Morogoro. Sawa? Lakini kuna ile kwenda Dar es Salaam alafu una hauendi Dar es Salaam, sasa unaingia Morogoro, unahamia Morogoro. Daudi anasema mimi siko hivyo, mimi nitapita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi sitahamia, nitapita. Haleluya. Wait, wait, wait. Nitapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitahamia kati ya bonde la uvuli wa mauti. Anataka kutuambia kwamba kuna wanaohamia. Yesu akasema hivi, ombeni msije mkaingia Majaribuni. Kuna kupita alafu kuna kuingia. Yesu anachokisema ni kwamba usije ukaingia majaribuni, hasemi usije ukapitia majaribuni. Kupitia majaribuni ni kawaida, inaweza kutokea, ila kuingia majaribuni, Yesu akasema no, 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 hiki kitu mnabidi muombe ili msije mkaingia majaribuni. Anachomaanisha hapo ni kwamba watu wawili wanaweza kuwa kwenye aina moja ya tatizo, aina moja ya changamoto, aina moja ya jaribu, lakini kumbe wapo katika safari mbili tofauti. Nisikilize, mmoja amehamia, mwingine anapitia. Sawa? Watu wawili wanaweza kuwa katika bonde la uvuli wa mauti, wawili, mmoja anapitia, ni Daudi, kumbe anapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini mwingine sio Daudi, yeye amehamia, ameingia. Sawa, ameingia katika bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo watu hawa sasa ni watu tofauti kwa sababu ya nini? Ya aina ya kukaa kwenye jaribu. Je, jaribu ulilonalo unapitia au umeingia? Yesu anasema hivi, kama ulikuwa uombi wewe huenda umeingia. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo state, hali ya wewe na jaribu inategemea nyuma kidogo ya hapa, uliomba au uliishije ishije, sawa, uliishije ishije hapa nyuma inaamua kwamba wewe umeingia majaribuni au wewe umehamia majaribuni. Sio swala la kusema napita tu, sio swala la kukiri unapita au upiti. Hapa nyuma uliishije? Tupe record ya mahusiano yako na Mungu, alafu ile record ya mahusiano yako na Mungu itatuambia wewe umeingia majaribuni au wewe ndugu yetu umehamia majaribuni. Haleluya. Okay, so nijapopita, ndio maana ametuambia kwamba sitaogopa mabaya kwa maana wewe uko pamoja nami. Kwa hiyo hata kabla sijaingia hapa, kuna mahusiano fulani tulikuwa nayo ambayo yananipa mimi uhakika kwamba hata hapa uko pamoja na mimi, na ndio maana kwa sababu uko pamoja nami nina uhakika ninapita tu, ninaenda sehemu nyingine. Haleluya. Kwa hiyo nitaka uone hivyo vitu viwili, mitazamo miwili au aina au staili mbili za kuwa na jaribu. Kuna kupita alafu kuna kuingia. Kupita na kuingia itaamua na mahusiano yako yaliyokuwepo na Mungu. Sawa? So kama unataka usiwe unaingia kwenye majaribu, basi tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Ndio maana Yesu akasema ombeni, omba. Kuomba ni kuwasiliana na Mungu, kujenga mahusiano na Mungu. Haleluya. Itaamua ikiwa Bwana yuko pamoja nawe, basi unapita. Na mimi na uhakika Bwana yuko pamoja nawe kwa sababu amesema hivi, sitakuacha wala sitakupungukia. Akaongeza akasema hivi, tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mpaka lini? Hata ukamilifu wa dahari. Labda mimi niambie kwamba dahari tayari ishapitia ukamilifu wake. Kama tumeshapitia ukamilifu wa dahari, sasa hapo lolote linaweza kutokea. Lakini kama bado hatujapitia ukamilifu wa dahari, ametuambia tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo tunapita basi, Bwana yuko pamoja na sisi, tunapita, tunapita, tunaenda, tunaenda. Haleluya. Mm. Kwa nini ninapita? Ninapita kwa sababu, rudi mstari wa pili, ninaelekea sehemu pa kwenda kulala. Daudi anasema nijapolala kati ya bonde la uvuli wa mauti. No, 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 no. Ah, hatulali katika bonde la uvuli wa mauti. Mm? Wala hajasema Bwana uniongoza katika bonde la uvuli wa mauti. Ah, amesema nijapopita. Sijasema kwamba hapa uongozi na Bwana. Stili bado tuko chini ya uongozi wa Bwana, lakini tunapita, ni njia ya kuelekea wapi? Ya kuelekea kunilaza katika malisho ya majani mabichi, kunilaza. Kwa hiyo Bwana atakapokuwa ananiongoza, sawa, haijalishi tutakapopita, ikitokea tumepita kati ya bonde la uvuli wa mauti, okay, no problem, Bwana yuko pamoja nami, sitaogopa mabaya. Lakini nataka ujue kwamba kuna sehemu ananipeleka. Kama ninapita, basi kuna sehemu ninakoenda ambako ndio kunaitwa destination, sawa, yani mwisho wangu, hatima ya hii safari ni sehemu panaitwa malisho ya majani mabichi, ndipo ninapoenda kulala, sawa. Ni sehemu panaita kando ya maji ya utulivu, huko ndiko anakonipeleka. Kwa ninamwamini huyu Yesu atanifikisha salama Safari yangu atanifikisha salama. Wapi? Katika malisho ya majani mabichi. Wapi? Kando ya maji ya utulivu. Huko ndiko nitakakoenda kulala, kwenye malisho ya majani mabichi. Hatulali kwenye nini? Bonde la uvuli wa mauti. Haleluya. Mm-hmm. Lakini sababu kwa nini sitaogopa mabaya. Kuna kitu hapa amesema sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Naona kuna watu wanasema tusiogope kuanzia leo. Siogopi, siogopi. Okay. Wewe tulia, tulia, tulia. Kwa nini uogope? Kwani wakati umeanza kuogopa ulituambia naanza kuogopa, naanza kuogopa? Isipokuwa kuna kitu kilitokea kikakuzidi nguvu, kikatengeneza record ya kuumizwa, rekodi ya kushindwa, rekodi ya kufeli. Sawa? Kile kitu ndo kikatokeza uoga kwa nje. Isipokuwa kile kimejibiwa kwanza, kusema siogopi, sitaogopa tena, haitasaidia kitu. Sikiliza. Anasema hivi, sitaogopa mabaya kwa maana, sasa hiyo ndo sababu ya msingi, wewe uko pamoja nami. Sawa? Sitaogopa mabaya, sio kwa sababu tu siogopi, siogopi tu, siungane na watu mtaani, siogopi, acha uoga. Nipe sababu ya kuacha uoga, kwa sababu huu uoga haujaingia tu kwa sababu umeingia kwa mlango fulani. Sawa? Lazima ule mlango ufungwe kwanza kabla uoga haujaingia tena. Mlango unafungwa namna gani? Kwa nini nisiogope? Sitaogopa kwa maana wewe uko pamoja nami. Jamani, hata watoto wadogo miaka 3 4, mwambia nenda kalale chumbani. Hapana, naogopa. Unaogopa nini? Mdudu. Mdudu gani amekwambia yupo huko? Hamna mdudu wala nini. Twende wote. Okay, anachohitaji, anahitaji company ya mtu mkubwa kuliko yeye, ya mtu mwenye uwezo kuliko yeye. Hiyo company itamfanya atembee hata katika giza. Una kampani gani ambayo unaanza kusema kuanzia leo siogopi? Kumbe inachotakiwa ni kusema siogopi kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Haleluya! Kwa maana Bwana yuko pamoja nami, siogopi, na nachojua ni kwamba hapa ninapita tu, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Kwa hiyo ninapita, sijahamia na siogopi. Haleluya. Lakini kabla hujashangaa kwamba Daudi kwa nini anasema siogopi, anasema siogopi kwa sababu hiki kitu kinaitwa hivi, kinaitwa bonde. Sawa? Afu bora ingeishia kuitwa bonde la uvuli. Ah, bora ingeishia kwa uvuli wa mauti. Oho. Sawa? Kwa hiyo panatisha, sio kwamba Daudi anasema sitaogopa tu, ni kwa sababu kuogopa ni automatic. Utajikuta tu unaogopa kwa sababu ya yale mazingira yanaitwa bonde la uvuli wa mauti. Kwa nini asiogope sasa? Lakini kitakachofanya asiogope ni kwa ajili ya uwepo wa Bwana pamoja naye. Ila kama usingekuwa uwepo wa Bwana pamoja naye, automatic moja kwa moja tu angejikuta anaogopa. Sasa twende tukaliangalia hili. Kwanza linaitwa bonde, ni mahali pa chini pa kushuka. Ikitokea umeonekana kama nimeshuka kama namna gani, bado sitaogopa, Bwana yuko pamoja nami. Lakini hili bonde linaitwa la uvuli wa mauti, sawa? Yaani ni kama vile ndio unaenda kuisha, ni kama vile ndio unakufa. Naitwa bonde la uvuli wa mauti. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba sio halisi. Kivuli cha mtu jamani, kinafanana na mtu, lakini sio mtu. Hili ni bonde la uvuli wa mauti, sawa? Ukilitazama ni kana kwamba unaenda kufa. Yaani kuna majaribu mengine, kuna mapito mengine, kuna mambo mengine yanapotokea ni kana kwamba hivi ndio nafa, sawa? Ehe, ni kana kwamba kesho hakutakucha, ni kana kwamba jua kesho litatokea huku linakozamia afu litokea. No, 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 no. Hilo linaitwa bonde la uvuli wa mauti, sawa? Sio halisi, ni just kivuli. Haleluya! Kinaonekana kama ni kifo, lakini sio kifo. Hmm? Unahisi kama ni hatari kabisa, hapa naenda kuisha.
Kwa kuogopa sasa kunakuwa automatic, lakini kwa sisi tunajua kwa sababu Bwana yuko pamoja nami, hiki sio kifo, hii sio mauti, ni bonde la uvuli, ni uvuli tu wa mauti, sio mauti hii, ni uvuli tu wa mauti, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Kwa sababu Bwana yuko pamoja nami, hakiwezi kunidhuru. Jamani, kivuli cha simba akidhuru, ila simba ndo anaweza kudhuru. Hiki ni kivuli kama picha tu, mapicha picha, hayawezi kudhuru katika jina la Yesu. Haleluya. Ngoja nikwambie kabla tujaenda mbali, usipo elewa kwamba hii sio mauti, ni bonde la uvuli wa mauti, inaweza ikakuua kabla hiyo mauti yenyewe haijaja. Yaani kivuli cha mauti kikakuua kabla mauti yenyewe haijafika kufanya kitu. Umenielewa? Mm-hmm. Hofu ya kansa inaweza kuua mtu kabla kansa yenyewe hata haijamachua kuanza kufanya vitu vyake. Sawa? Kwa sababu ule ni uvuli wa mauti. Kansa ni uvuli wa mauti. Ukimwi ni uvuli wa mauti. Eh? Yes. Kifua kikuu, sijui nini, haya magonjwa makubwa makubwa. Huu ni uvuli wa mauti. Kwa maana kwamba ukishasikia unaanza kuhisi kifo, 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 kifo. Lakini nataka nikwambie kwamba si Bwana yuko pamoja nawe, usiogope. Oh, haleluya. Usiogope kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Hii tunapita, utapita. Na hii sio mauti, ni uvuli wa mauti. Lakini hata hivyo, kwa sababu Bwana yuko pamoja na, usiogope, unapita kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Oh, yes, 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 yes. Oh God, thank you Holy Spirit. Kwa maana wewe uko pamoja nami. Haleluya, uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hmm? Gongo lako na fimbo yako. Hivi ni vitu ambavyo vina kimoja kina yani ni kwa ajili ya ulinzi na kwa ajili ya kunichunga. Inaitwa fimbo ya mchungaji kwa ajili ya kunichunga ninapokuwa ninataka kupotea, Bwana anirudisha kwenye njia. Sawa? Inaitwa fimbo ya Bwana. Haleluya. Yes, lakini pia kuna kitu kinaitwa gongo. Gongo ni silaha yake, silaha ya mchungaji kwa ajili ya maadui. Sawa, utamkuta anacho kitu kingine, gongo kwa ajili ya kupiga maadui. Kwa hiyo Bwana popote anapotembea, popote ninapotembea naye, ana vitu viwili amevishika mkononi mwake ambavyo mimi kwangu ni faraja kwamba okay, niko salama. Kwanza kuna fimbo ya Bwana ambayo itakuwa ikinirudisha kwenye njia. Nikianza kupotea, inanirudisha kwenye njia. Nikianza kupotea kwamba tunatoka kwenye hili bonde, lakini njia ni hii. Tunaelekea katika malisho ya majani mabichi, ila njia ni hii. Sawa? Kwa atakuwa ananirudisha, nikitaka kupotea anarudisha, nikitaka kupotea anarudisha, nikitaka kupotea anarudisha. Haleluya. What a good God. Haleluya. Mungu mwema kiasi gani namna hii. Anarudisha, anarudisha, kwa najikuta niko kwenye njia. Lakini pia tukiwa tunaelekea, kuna adui ambaye asingependa nitoke katika ile bonde la uvuli wa mauti. Huyo atakutana na kitu kinaitwa gongo, atagongwa gongo. So tutafika, tunatoka katika jina la Yesu, tunapita, tunaenda ng'ambo ya ili bonde la uvuli wa mauti, tuelekee sehemu ambapo ni kwenye malisho ya majani mabichi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakuna kitu sasa ambacho kitaweza kuniharibu mimi hapa hapa kwenye bonde la uvuli wa mauti, akipo, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna gongo alafu kuna fimbo. Daudi amesema vinanifariji, yani nikiviona vile najua okay, niko kwenye bonde la uvuli wa mauti, but ninapita, ninatoka salama kabisa, kwa sababu akitokea adui, akitokea nyoka atagongwa kichwa kwa ajili ya gongo, lakini ikitokea nataka kupotea njia atanirudisha kwa ajili ya fimbo. Kwa hiyo nafarijika, nipo salama, nipo safi, ninapita, ninaelekea katika malisho ya majani mabichi. Haleluya. Oh God, thank you Jesus. I love you so much. Okay. Sasa hapo nataka tuweke vitu viwili hapo. Cha kwanza, kwa nini anasema sitaogopa? Kwa sababu hofu ni mlango wa shetani kuingiza vitu vingine. Sawa? Ehe. Hofu kama hofu ni mlango wa shetani. Sawa? Shetani akitaka kupandikiza kitu anainua threats, anainua tukio. Lile tukio itakufanya uhofu. Ukihofu utakuwa imbalance. Sawa? Open to attack. Sasa ukishakuwa yani amepiga tukio fulani, sijui umesikia, sijui hey, sijui na mtoto wako sijui kafanyaje, sijui mke wako sijui kafanyaje, sijui mume wako sijui kafanyaje, Sisi duka lako si limefanyaje pale, utajikuta umehofu, na ukisha hofu pale, ile moment, ule muda ule, shetani pale amekutega ili kuna maneno uongee, sawa? Afu yale maneno ayatumie kama hati ya mashtaka mbele za Mungu kwamba ehe, hakuamini wewe, hakuamini wala haamini neno lako. Cheki alichokisema, okay? Cheki alichokifanya, cheki kauli aliyoongea. Wow. Kwa ule ni mlango shetani anautafuta. Ndio maana Daudi anasema sitaogopa, kwa maana kwamba sitamfungulia shetani mlango. Nikitokea nipo kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitamfungulia shetani mlango ili akaniua, ili akanizuru, ili akapata hati ya mashtaka ya kuipeleka mbele za Mungu. No, sitamfungulia. Sikiliza, alipokuwa amefanya matukio huyu shetani kwa Ayubu, neno la Mungu linasema nini? Katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi wala kumnenea Mungu kwa upumbavu. Sawa? Alichokifanya mwenzetu Ayubu pale ni kwamba aliogopa kutumia mlango wa hofu kumfungulia shetani, akaleta madhara zaidi. Kwa hiyo hata sisi sasa tunatakiwa tusiogope. Angalia sana unataka kuongea nini ule muda ambao shetani kaibua tukio. Sawa? Ehe. Jamani, sasa mimi nitakuja kuolewa kweli mimi? Mbona kama mimi ndo siji kuolewa tena? Hapo unampa shetani hati ya mashtaka. Jamani, mimi nitakuja kuwa tajiri, nitatajirika lini sasa mimi kweli? Mimi kweli nimeandikia utajiri mimi? Hapo angalia hizo kauli, unampa shetani uhalali sasa wa kuharibu. Wewe sema hivi, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Haleluya. Ndo hapo na huwa naifanya fanya nikumbuke Zaburi ya 46. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele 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 wakati wa mateso utaonekana tele. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, eh? Yes, ijapobadilika nini nchi, hatutafanya nini? Hatutaogopa ijapotikisika milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma, ewe wewe, hatutaogopa, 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 kwa sababu Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Haleluya. Anyway, hofu sasa ni mlango wa adui ili aweze kupenyeza vitu vyake, sawa. Kwa hiyo lazima uishinde, na uishinde kwa nini? Sio mimi, sio wale inspiration speaker tu, ishinde hofu, ishinde hofu, sema sitaogopa. Waacha kutudanganya. Ishinde hofu kwa sababu ipi? Usiogope kwa sababu ipi? Wakati vitu vya kukuogopesha vipo. Ni hivi, Bwana yuko pamoja nawe maadamu utimilifu wa dahari bado, basi Bwana yuko pamoja nawe, sawa. Na kwa kuwa Bwana yuko pamoja naye, kuna gongo lake, kuna fimbo yake. Fimbo yake itakuongoza upite njia salama, gongo lake litapiga maadui zako wote. Kwa hiyo mimi nakwambia usiogope. Haleluya, kwa maana Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya. Ah, God is, thank you Jesus Christ. Anyway, ninachotaka ukiona hapo ni kwamba kuna upande ambao Mungu anafanya, alafu kuna upande ambao wewe unafanya. Sawa? Yes. Nijapopita, ikitokea nipo katika bonde la uvuli wa mauti, kuna sehemu yangu ya kufanya, alafu kuna sehemu ya Bwana kufanya katika kuhakikisha kwamba tunapita hatudumu. Sawa? Sehemu ya Bwana kufanya ni kwamba yeye ana gongo lake, ana fimbo yake, lipo tayari kwa ajili yangu. Sawa? Hivi hapa fimbo ni kwa ajili ya kuniongoza katika njia, gongo ni kwa ajili ya kutandika maadui. Yoyote anayejitokeza kichwa anagongwa, anayejitokeza anagongwa, anayejitokeza anagongwa. Hiyo ni gongo lake. Fimbo yake ni kwa ajili ya kuniweka katika njia. Kwa hiyo upande wa Bwana anatimiza majukumu yake. Sawa? Always active. Siku zote ni mtendaji, sio mnenaji maneno maneno maneno. Upande wa Bwana anatimiza sehemu yake, lakini na mimi natakiwa kutimiza sehemu yangu. Sehemu ya kwanza ni kutambua kwamba ninapita, ili ni bonde ninapita, kwa sababu Bwana yuko pamoja na ninapita. Sawa? Sema katika jina la Yesu, ninapita, sidumu hapa, sijahamia kwenye haya majaribu, kwenye haya matatizo, ninapita kwa jina la Yesu Kristo. Mimi na matatizo hatuna undugu, kila mtu ataenda kwao. Haleluya! Wow. Kwa hiyo sehemu ya kwanza utambue kwamba unapita. Sawa?
Lakini sehemu ya pili, tambua kwamba Bwana Mungu yuko pamoja nawe. Mimi naonaga watu wanaanza maombi ya kipumbavu, Bwana usiniache, Bwana usiniache. Acha kuomba maombi ya kipumbavu. Yesu amesema hivi, tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Dahari imeshatimia. Kwa hiyo unamaanisha Yesu alichokisema ni uongo? Sasa kama Yesu alichokisema ni uongo, sasa unaamini nini? Acha ujinga. Haleluya. Oh God. Bwana yuko pamoja na wewe, tambua. Na hatutambui Bwana yuko pamoja na mimi kwa kusikiliza hisia. Nasikia uwepo wa Mungu. Whether nisikie uwepo wa Mungu au nisisikie uwepo wa Mungu, maadamu neno la Mungu limesema Bwana yuko pamoja na mimi, ndio imetoka hiyo. Bwana yuko pamoja na mimi. Sema katika jina la Yesu. Haijalishi ninahisi kitu au sihisi kitu, ninachojua ni kwamba Bwana uko pamoja na mimi. Rudia tena, sema katika jina la Yesu. Haijalishi ninahisi chochote au sihisi chochote, ninachojua ni kwamba Bwana uko pamoja na mimi, maana ndivyo ulivyoahidi. Haleluya! Wow. Sehemu yangu nyingine ni kutokuogopa. Kutokuogopa sasa yanakuwa ni maamuzi, lakini maamuzi haya yako katika msingi, sio yale ya wale wanaoongea ongea sana. Ni maamuzi ambayo yana kisa, yana msingi wake. Msingi wake ni nini? Ni kwamba Bwana yuko pamoja na mimi, kwa hiyo sitaogopa. Sasa ninaamua kutokuogopa kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Usitake itokee yenyewe, iweke kwamba kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi sitaogopa. Haleluya! Yes, tamko la imani. Tamko la imani, tamko la imani ni kwamba sitaogopa mabaya. Haya ni huu ndio ukiri wa Daudi, na mimi nataka tukiri kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya. Haya mambo ambayo ninayapitia sasa katika mahusiano yangu, katika uchumi wangu, katika chochote kinachohusu maisha yangu, kinapita tu, hakiwezi kudumu, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Kinapita, akidumu, kinaenda kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi sijui ni kitu gani ambacho kipo kwako au wewe upo katika hicho kwa sasa, lakini katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya neno la Bwana hili nasema kinapita, kinakuachia, na wewe unapita, unaondoka, unaenda hatua nyingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu Baba wa mbinguni akubariki sana. Endelea kusalia hapa katika hii jukwaa letu na katika kipindi chetu hasa cha Jicho la Kilindi. Naamini umebadilika, hauko vile ulivyokuwa na utazidi kubadilika, hautakuwa vile ulivyokuwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya.